Mwimbaji wa muziki wa nchini Uganda, Moze Radio, amefariki dunia asubuhi ya leo Februari 1. Alikuwa amelazwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi katika hospitali ya Kesi ya jijini Kampala baada ya kupigwa na baunsa wa baa moja huko Entebbe nchini humo. Baunsa huyo inadaiwa hadi sasa bado hajakamatwa. Moze Radio amefikisha miaka 33 mwishoni mwa mwezi uliopita akiwa hajitambui hospitalini. Wiki moja na siku zilizopita, mwimbaji huyo alikuwa Entebbe kwenda kuangalia ujenzi wa nyumba yake, na jioni alienda kwenye baa kukutana na washikaji na ndipo ulipozuka ugomvi. Mmiliki wa baa hiyo iitwayo The Bar, George Egesa, alimpelekea kilevi anachokipenda msanii huyo, lakini chupa ilikuwa imefunguliwa, kitu ambacho Radio hakukipenda na kuimwaga pombe chini. Mmiliki hakulipenda hilo na ndipo alipomwamuru bouncer amtoe nje. Bouncer huyo alimshika Radio na kumpigiza sakafuni na akapoteza fahamu pale pale. Ilidaiwa kuwa alivunjika shingo pamoja na kupasuka fuvu la kichwa. Polisi walimkamata mmiliki wa The Bar kuwasaidia katika upelelezi. Usiku huo Moze Radio alipelekwa kwenye hospitali ya Nsambya na kisha akapelekwa Kesi ambako amekaa wodi ya wagonjwa mahututi kwa siku 11. Polisi wamezagaa katika hospitali hiyo kukabiliana na kundi kubwa la watu walioenda kuomboleza kifo cha mwimbaji huyo maarufu sana nchini humo. Asubuhi kumepangwa kuwa na mkutano na waandishi wa habari. Awali Rais Yoweri Museveni alikuwa amechangia shilingi milioni 30 za Uganda kusaidia matibabu yake. Moze Radio ameacha watoto wawili aliozaa na mwimbaji wa zamani wa kundi la Blue 3 Lilian Mbabazi ambaye waliachana. Kabla ya mauti, Moze alikuwa na uhusiano na mwanamke wa kizungu. Mastaa mbalimbali wa Afrika Mashariki wanatuma salamu za rambirambi kwa msiba huo mkubwa, akiwemo Diamond ambaye ameandika kwenye Instagram, "Rest in Paradise Legend." Sauti Sol ameandika, "Another beating heart stops. Rest in power brother, such a sad day for African music." Lady JD ameandika, "Hatujui siku wala saa, rest well Radio," huku AY akiandika, "Rest in peace Moses Radio." Nasi hapa SNS tunasema Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Moze Radio. Subscribe sasa kwenye channel hii ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.